Mbona umeongea umetoka?
Yaani mtu ambaye unaweza ukamwambia ehe, karibu yako, unamwamini, yaani mmewekeana boundaries, mnajuana ndani nje, nje ndani.
Mtu ambaye yuko karibu na wewe sana. Janet, unasemaje?
I trust nobody. Yani kuhusu swala la rafiki, no.
Wewe rafiki unamwelewaje? Wewe kasema rafiki ni mtu wa karibu yako ambaye unamwambia kila kitu, mnajuana nje ndani.
Yes.
Wewe unasemaje?
Mimi naona rafiki ni yule ambaye mnashirikiana naye kwenye vitu ambavyo vina happen katika maisha ya kawaida, yani kama kwenye shida, kwenye raha hivyo. Yes. Ndo na huyo ndo namuona ni rafiki yangu ambaye ana participate kwenye vitu vyangu vya karibu.
Ray?
Mimi naweza nikawa sawa na Flora. Rafiki ni mtu wa karibu ambaye unaweza ukashare naye vitu vingi. Huyo ndo rafiki.
Okay. Huyo ndo rafiki. Na kila mtu ana rafiki. Kila mtu hapa ana rafiki.
Yeah.
Eh, yani
Me I don't have. Yani rafiki na watu ambao ni wa karibu, lakini rafiki ambaye rafiki personal, yani best friend.
me I believe a shoulder to lie on ni rafiki yako.
Mimi nataka tuangalie. Mimi nataka niangalie umuhimu wa huyu rafiki sasa. Kwamba ni lazima kila mtu awe na rafiki, eh? Ni lazima au unaweza tu ukaishi bila rafiki. Nyie mnaonaje?
Bila rafiki sio
Sio lazima sana.
Sio lazima sana
rahisi, sio rahisi, lakini kuishi bila rafiki.
na sio haina umuhimu sana wa kuwa pia na rafiki, kwa sababu
Mimi nawasikiliza, mimi mnaniambia.
Ah, sio rahisi kwa sababu gani? Kuna mambo mengine yani huwezi tu ukashare na kila, ujue inatakiwa na mtu mmoja ambaye anaweza akakupeleka kwenye your comfort zone, kwamba unakuwa free naye kuongea chochote. Sasa ukiniambia hauna, unaongea na nani? Okay, labda tuseme unaongea na Mungu, labda Mungu huyo ni mtu ambaye hatumuoni, unaongea naye, ni rafiki yako karibu, unamwambia kila kitu, lakini lazima awe na mwingine ambaye ni binadamu ambaye unaweza ukawa free naye, yani yakikukera unayatoa toa, unaenda kutoa baharini, unaenda kusema vitu baharini.
Kwani lazima umwambie rafiki yako? Si una yako?
you can keep it for your own.
Okay, nataka kwanza turudi hapo. Huyo amesema lazima uwe na mtu ambaye unaweza ukamwambia kila kitu, lazima uwe naye. Ndio nasema kwani lazima umwambie rafiki yako? Kuna mamako, kuna ndugu zako labda.
Hivi unajua kwenye Biblia Mithali 18 mstari 28 nasema rafiki ni sawa na ndugu yako. Ukishatenga rafiki ni sawa na ndugu yako.
Lakini mtu pia anayemzuru mtu wake wa karibu waga rafiki pia amekatazwa kwenye hiyo Biblia.
Kwamba kama
Rafiki pia amekatazwa, yani kuna ile wingi wa marafiki zako ni kwa uangaminifu wako mwenyewe.
kwamba amekatazaje? Yaani wewe kwenye
Yani obviously sijui ni mstari gani, lakini kuna sehemu ambayo iko
Huo ni wingi.
huo ni wingi, tunaongelea yule.
wingi. Okay, sasa me I don't have huyo yule, not wingi, yani I don't have
Uona wingi, kwa hiyo
Hapa tunaongelea rafiki mmoja.
anyone ambaye ana stand kwenye mmoja.
tunaongelea mmoja.
I don't trust, I don't believe in a close friend.
A close friend.